Magacayga waxaa la dhahaa Xaaji Cabdinuur Isaaq, community leader. Haddana waxaa waaye overall chairman Nyumba Kumi Bula Jamhuuriya. Marka waxaan ka hadli rabaa xagga CBC. Iskuulkan CBC hadda waqti muddo a la bilaabay oo socdo, wax faa'iida noo mala, faa'iidadii ma jirto, dhib un ma ogi, faa'iida ma jirta. Maxaa waaye, aruurta waxaa la leeyahay online akhrista, online internet lama hay, wax lahay mala. Aruurtii waxaa la dhahaa kac keen vegetable, waxa la abuuri lahaa, beera la abuuri lahaa keen aa la leeyahay. Meeshana dee iskuul naftigiisa bii mala, waxba mala, maxaa lagu abuuraa? Tan kale CBC cunug waxaa la dhahaa kac qudaar soo qaad, kac ukun soo qaad, kac waxa soo qaadaa la dhahaa. Haddaa lasoo qaadana waxay stress ka imaani meesha wax lama hayo. Hadda dhibkeeda zaide waxba lama hay. Marka maamadii stress ay qabtaa oo wax cunug ma siini karto, cunug stressa ku dhaca. Kan kalena macalinkin soo qaadaasle wax buu ku barabaa, stressa ku dhaca. Marka waxaan leeyahay CBC annaka reer Mandera, Mandera County nooma fiican, waa un dhibe. System hore waan aragnay, 8 minus 4 minus 4 waan aragnay. Marka system hore wax dhaamala. Dowladda nakahay horta abaal waxaan u celinaa President William Ruto. William Ruto waxaa sameeyey ciidankii noo soo diray, party education party as noo soo diray. Education party waan la kulmnay maanta, Mandera Secondary School aan la kulmnay. Faa'iido fiican ay noo sheegeen, sidii aan wax u wadnay na weydeen. Laakiin CBC wax la dhah oo faa'iida maanta noo haysa mala, dhib un moogi. Maxaa waaye, haddaa tiraahdaa kaale iskuulkii, after 14 days, 14 beri iskuul waa la xiraa, haddana waa la furaa, haddana waa la xiraa. Lacagta aaw, intee laga keenaa? Xoolihii way dhammaadeen, lacag Mandera mala, county Mandera lacag mala, wax lahay mala. Iskuulkan 14 beri ka dibi ay la xiraa ayaa la furaa, waa un dhib oo weligaan aan soo marin. Marka waxaan dhihi lahaa anigoo duqii oo reer Mandera nahay oo deegaanka reer Mandera nahay, EBC adaala EBC ani waxaan dhihi lahaa big no, ma jirtaan dhihi lahaa. Laakiin dowladda waxaan soo bilowday hadda waxaan dhihi lahaa habkii haddaad bedelaynin, habkii waxaa naga yaraysiin oo caadiga iskuul noqdo, caruurta caadi noo noqdo, oo waxaan kombyuutada iyo balaayada naga dhaaftin ayaan noo fiican. Annaga haddaa waalid aruuraan nahay, dhibkaas naga dhaafa dowlad haddaad tihiin. Ruto, William Ruto waa jaribeeyey, tiimkiisin waa imaadeen, waan la kulmnay. Marka tafadal dowlad haddaad tihiin, CBC warkeed ka baxa.
Because of the main problem, the teachers are here in Mandera, they don't have training ya CBC. Mtu hata akisema anafunza mtoto hiyo CBC na hana training, anashinda, na hiyo mtoto pia hawezi elewa. Ile kitu ingine iko, watu ya Mandera sana sana ni maskini sana, hana kununua hiyo kitu ya mambo wamesema wakina kuku nini, and so hiyo mambo haiwezekani kwetu. Ile kitu ya pili, si nataka niseme hapo, shule mtoto akimaliza akiwa mdogo sana, akimaliza kama like mtoto ni mdogo sana, amemaliza primary and six, class 6, secondary pia atamaliza akiwa mdogo sana. Kesho labda anataka kazi, hawezi funza watu because of ni mdogo sana, hata anaweza feel nini shy, ni mdogo sana. Akiwa amemaliza mdogo, akiwa yeye mdogo, akimaliza shule kufunza atashinda baadaye. Ile kitu ingine ya side ya bodaboda, sisi tunaheshimu president yetu sana, yeye pia anatuheshimu, sisi tunaheshimu. Karibuni sana.
Go and beat A materials in colleges. Hiyo sio muujiza. Kwa hivyo, with those few remarks, I thank you all, na tafadhalini musikize maneno ya watu wa Mandera vizuri. We are marginalized for long and we don't want to continue to be marginalized. We are Kenyans like any other Kenyans. Hii CBC inafaa watu ya Down Kenya, wale ambao wamesoma sana.
Wale ambao hawajasoma, kwa sababu 60% of our parents are not educated. Unamwambia mzazi, hebu enda fanyia mtoto homework fulani.
Kwa hivyo hii mambo ya CBC ni shida kwetu. Mtoto angalia, anaambiwa kwenda soma online. Online hata stima hakuna nyumbani, ama hiyo kompyuta haitoshi kwa wote. Sasa hii mtoto anasoma online, atasoma saa ngapi? Akija nyumbani hakuna stima, akikuja nyumbani hakuna kitu anasomea huko. Online ni shida. Alafu sasa mtoto anaambiwa kwenda lete viazi ya kusomesha. Mama, huko viazi hakuna nyumbani hata. Mwalimu anakuwa na stress, mtoto anakuwa na stress, parents anakuwa na stress. Shauri viazi hakuna, ile mboga mwalimu anafundisha kusema kweli, lakini haisaidii. Kwa vile mtoto anarudi bila viazi shule, unaambiwa lete miti ya kupanda ama lete seeds, seedling. Hata skuli hakuna, maji hakuna. Sasa tukipeleka vile mwalimu nataka, vile curriculum nataka, tukipeleka hiyo kitu, nafikiri hata hakuna maji. Sasa inatusaidia nini? Hiyo ndio ingine. Ingine naye naona mtoto tuseme private, mtoto wangu mwaka 7 anabeba books bila kiasi, na sasa ananiambia baba mgongo nauma. Shauri ya kubeba books mingi ya private, naomba lete hiyo, tunajaribu, lete hiyo, tunajaribu. Yaani hiyo CBC, to my opinion, nasema no, big no. Tunataka ile 844 ya zamani. Wakati 844 ilianza, tunasema 8 minus 4 minus 4 0. Lakini hiyo 0 ndio mzuri sasa. Tafadhalini, ikiwa mmetumwa Mandera kutusaidia. Kama sijui sisi tumepata watu, lakini kama nyinyi bwana andika vizuri mambo yote haifiki kwa rais, nyinyi ndio utajua. Lakini kusema kweli hiyo mambo ya shule ni shida. Na ingine sasa kama Teachers Training College hapa walimu hakuna, watoto wanaenda huko wanazubazuba. Sasa mtoto hakuna na interest ya kwenda huko. Sisi nataka school yote wapatiwe mwalimu ya kutosha. Hapana shauri hii subject fulani hakuna mwalimu, subject fulani hakuna mwalimu. Najua mheshimiwa, tunaamini sisi tuko Waislamu, wewe kuandikiwa kukufa Mandera all the way from Kirinyaga ama Nandi, unakuja unakufia hapa, ingawa coffin yako unapelekwa nyumbani, hiyo hatukatai, lakini mwambie watu wenu wakuje kusomesha hapo. Kwa vile juzi ilikuwa advertisement ya skuli, lakini kwa vijana yetu hapa karibu hata haifiki 10, wachache. Shauri wanaona sasa walimu hawana privilege yoyote. Mwalimu anakaa S1 miaka 10.